I'm so excited to see my family.
Alikuwa anasemaje? Ah, homework. Ah, kwamba ufanye homework. Atakufanyisha homework. Atafanyaje?
Habari wateja, karibuni sana.
Au nikupromotie leo.
Ongea.
Habari wateja wa Rahabu Special Boutique, ni Witness Vlog hapa leo. Kama unavyoona mtandio huu hapa. Mtandio matata, yani mtandio umetulia. Yani kila mtu akikuona kwamba huu mtandio umenunua wapi? Ni hapa Rahabu Special Boutique. Tuna mikoba mizuri mingi, tupo kwenye sale. Umeona, ukipata mkoba, ukinunua mkoba mmoja hapa unapata na kitu cha free bure kabisa. Kwa hiyo karibuni, tuko Biguza Plaza, njia kuu unaenda stendi mpya. Ukiwaambia bajaji, boda boda, mtu wa gari, kila mtu, hata mtoto mdogo anapajua hapa Biguza Plaza. Tuna viatu vizuri jamani, wadada siku hizi mnaibisha. Unashangaa mimi mbona sichumbiwi? Valentine mbona sijaletewa nini? Hujapendeza. Hebu pendeza. Yaani vaa vizuri, vaa upendeze. Sio kila siku akina Hamisa Mobetto wananunua magari, wananunuliwa maua. Wewe nani, Valentine ijayo unaweza ukawa wewe upendeze. Kuna vitu vya watoto hapa. Tuna magauni ya watoto. Ati jamani, unamvalisha mtoto gauni ambayo nilivaa mimi miaka ya 94. Jamani, kuna magauni mazuri. Hebu angalia. Hebu angalia gauni nzuri hii. Hebu angalia hii hapa mtoto. Mpende mtoto wako, mpe vitu vizuri. Sio kila siku una like picha za kina Tiffah Dangote. Mtoto wako anaweza akawa the next Tiffah Dangote kwa kumvalisha gauni zuri. Tuna magauni ya wadada. Unashangaa mume wangu mimi mbona hanikumbatii kila siku? Mume wako unavaaje? Vaa upendeze jamani, eh? Mambo ni mengi, mambo ni mazuri. Blazia, kuna wamama mnavaa bra moja wiki 3. Jamani, naongea na nyie. Bra mwanamke utakiwa uvae bra siku 2, siku moja. Na hili joto la Kigoma, joto la Dar es Salaam, unavaaje bra siku 2 jamani? Wamama changamkeni, ukichukua sita hapa unapata mbili free. Kwa hiyo karibuni, vitu ni bure jamani. Yaani tuko sale, yani mshinde wenyewe. Mama, simamisha nyonyo yako vizuri, baba akija kutoka kazini anakurukia tu. Yes, mama unavaa bukta. Kuna mama bado sasa hivi unakuta ni mtoto wa miaka 30, mtoto wa miaka 20 lakini anavaa bukta. Tuna vitu vizuri vya ndani. Yaani baba watoto Valentine hii hajakujali kwa sababu huna vitu. Hebu mtege baba watoto Valentine ijayo. Ni sisi Rahabu Special Boutique. So thank you so much and we are looking forward to serving you here. Hello, baada ya biashara hapo the other day baada ya kanisani tulisali mjini Kigoma mjini, but mchana tukaenda kijijini kwetu nilipozaliwa guys. Msituone tu hapa Instagram na YouTube, watu tumetoka mbali. Kwa hiyo nilikuwa nampeleka mume wangu kwa mara ya kwanza kijijini kwetu nilipozaliwa kwa kina baba yangu. Mimi ni mwenyeji wa Manyovu, sehemu inaitwa Mwayaya. So I hope that you like this video. Waambie wa subscribe.
Hello, how are you? We are here with Witness Vlog live.
Yes. Kindly subscribe, guys. This is my sister.
Subscribe, subscribe, yes.
Yeah, this is my sister and this is my mom and a nephew here. Yeah. So we're going somewhere. Stay tuned.
Love you.
Bibi, si bibi.
Bibi.
Msalimie bibi.
Ni wazungu wote.
Mm.
Je, ni Mwafrika.
Mm.
Ari mwigari. Ni mara kwa ibishenye yaronse ibishenye.
Mm.
Pole pole ndio mwendo. Ivyo biharage mvuye kubizana iyo.
No.
Kwa hiyo ndichena vyene ize tukaya.
Ntabashambura bahabarisheje.
Aho batizwa kuyaba.
Ngungahe ngungahe.
Oh, maraba. Oh, ujambo.
Ndio mume wake na wewe.
Sawa sawa. Ah, si jambo kabisa. Karibu, karibu. Asante, asante, asante sana. Asante kabisa.
Sana haki ya hii mbega. Lazima.
Babwe.
Mm.
Niko hapa pia. Haya, asante.
Habari wapendwa wa Witness Vlog.
Hai wapenzi wa Witness Vlog.
Mhm.
Kwetu pazuri jamani, home is home.
Haya.
Sweet home sweet. Hapa nilianzia sehemu ya maisha. Hiki kilikuwa chumba cha wazazi wetu, hiki kilikuwa chumba cha
Mhm.
Mpe kiti akae.
wageni, hiki kilikuwa chumba cha Witness Vlog mwenyewe.
Ndio.
Asijeni mjanja hapa.
Mm. Hii nitaikata.
Asili ni asili jamani. Karibuni, karibuni, karibuni. Huku kulikuwa vyombo, chumba cha vyombo kilikuwa ni hiki, na huku ndo
Sit here.
Hili ilikuwa jiko, nilikuwa nalikumbuka.
nje. Jiko lilikuwa nje na choo. Jamani, hapa ndipo palikuwaga kwetu. Mama alikuwa anapika chumba hiki hapa. Kwa hiyo home is home.
Nakumbuka jiko lilikuwa hili.
Ndio shambani. Jiko ni hili hapa. Jiko lilikuwa hili hapa.
Eh.
Hili hapa.
Na mimi ndo nimekumbuka hili.
Kumbe alishajenga. Hiki palikuwa pamebomoka. Amepajenga. Jiko liko hapa ndio kwetu.
Hii.
Tulikuwa tunatoka. Mwanangu. Kuhama mjini kuzuri ningekupata. Amelipa mahindi.
This is where it all started.
Vlogs yuko Mwayaya.
Acha sasa nijiseme. Hi guys, Mama Vipi, welcome back to my YouTube channel. It's your girl Witness. If you're new to this channel, welcome and don't forget to like, to subscribe and share. Leo nimewaleta kijijini kwetu nilipozaliwa. Hapa ilikuwa ni jiko, ilikuwa ni jiko. Huku ni choo, huku ni nyumbani na hapa ilikuwa ni shambani. Unaona mahindi yalivyo nawiri? Yes, kwa hiyo kuna mahindi hapa. Nimefika, sijafika huku siku nyingi, lakini leo tukaamua tuje tupaone nilipozaliwa na share na nyinyi story. Yeah, so stay tuned and for more videos guys. This is my, yes, huyu ndio mama yangu.
Na huyo ndio mama yake Witness Vlog mwenyewe. Asante.
Na huyu ndio mwanangu pia. Katoto kangu.
Sasa analinga ukinani.
Jamani, hello.
Hello. Hi Prince.
Yeah. Subscribe, subscribe. Mama tulienda huku tulitoka mwaka gani?
98.
Okay, tulitoka huku 98, mwaka 98 tukaenda mjini.
Mwezi wa 5.
98 mwezi wa 5, nilikuwa na miaka 4. Si ndio? 98 nilikuwa na miaka 4. Ndio. Wewe unataka kujua unajua umri wangu. Dadangu anabisha, tulihama huku nikiwa na miaka 4.
Ndio alikuwa na miaka 4, si ndio alikuwa amemzaa Chimpai.
Yes.
Alikuwa miaka 4 ilikuwa kasoro miezi 2.
Basi nilitoka na miaka 3.
Miaka 3 na miezi 11.
Ndio maana nimesahau vitu vingi hapa. Dadangu ananishangaa, umesahau na hiki, umesahau na hiki. Ndio naambia nimesahau nilipotoka, nilikuwa mdogo. But yeah.
Ngoja tuwaonyeshe.
Haya, twendeni, twendeni, twendeni.
Twendeni. Twendeni.
Karibuni shambani kwetu jamani. Hapa kuna mahindi. Ni mwendo wa kula mahindi, fresh mahindi, mahindi matamu kutoka kijijini. Hapa ni kijiji kinaitwa Mwayaya, mkoa wa Kigoma, wilayani Buhigwe.
No, twende.
Mi wa Kigoma jamani.
No, mama, yo, yo,
Come, come tuwaonyeshe. Niweza kusaidia? Huyu ndo dada yangu, mnamuona alivyo mzuri?
yo,
Atembea mwanangu.
yo.
Da.
Why Simon Simon hizi mikiki?
Na mwache tu atulie. Lakini angekuja huko angeshangaa kaona hili shamba.
Kwa nini usingemwambia?
Baba amemwacha, sijui anaongea. Nitamwonyesha kwenye simu.
Eh? Na hili ni shamba lako? Mpaka sio. Hapa nani analima?
Si mwenyewe.
Unaona mahindi yaliyo mpaka ni hiyo.
Hivi na tu.
No,
Huyu ni P. P. Sema hi.
Hi.
Hi guys. Mwambie subscribe.
This guy.
Sema subscribe.
Guy.
Okay. Ooh. Just nice to see where you come from, isn't it? It's very good to see where you come from, and it's very good to be here, to be with my family right now, to see where we come from. Yeah.
Nani?
Mimi mizigo ninyi nimewawekea.
Ah, ni wewe, ni wewe.
Ni wewe kirabe.
Ni wewe.
Kirasunga. Mama waambie subscribe.
Hatuna uchoyo. Subscribe.
Subscribe
And like, comment.
And share.
Sasa share kwa watu wengine.
Subscribe.
Subscribe. Mwambie rafiki, mwambie yule, mwambie yule, mwambie na Rashka.
Yes. Kwa subscribe jamani, tuje tuweke ghorofa hapa. Okay.
Like wewe, mtoto, nyumbani village, a lot of difference. But he could think it, I don't know, he could think it could be in, I see changed a lot. I'm not sure he understood. Like, maybe he did like that.
Okay. Yeah, I guess.
But he said yes.
Yeah, maybe he didn't understand. I guess it, but it has changed a lot. When you used to live here, there was no power.
No.
Yeah, so power is a very new thing here. And we used to go to fetch water in the river. But right now you can have water in your yard.
Yeah.
Yeah.
But the conditions are better than back.
Yes. Yeah, the living conditions are better. Actually.
It also looks more poor here than other parts of Kigoma.
Oh yeah.
Like when we were driving, it looks more poor.
Yeah.
This is village, and I remember we used to maybe to shower using here.
Yes.
Yeah, this is the shower. Yeah.
Asante sana.
Ni picha nawapiga na ka video. Kandi wakonze uronze kaya, lakini wari ufise utunyamanyama ngaha.
Hongera, umeme tayari umewasha. Umewasha umeme tayari.
Hello. We are here at Mwaya village. As a planet, as you can see. Here is Uncle Bamdogo.
My mother. This is my mother.
This is Prince.
This is the yes. Yeah.
Acha nikachafu. Vya viasi vyalazie mwishamba vya viasi kavizie mwaka virono hivi vinyamasabuza vya sawa nini?
Mama, babu. Babu. Babu.
Hivi kani vinyama. Haya mafua tubu mjini saa 9 tumekuja pale kwa Mika, tumekuja pale nyumbani, tuenda kwa Mika, tuenda kwa Mika.
Kwa ajili ya kuendelea na huduma ya Uamsho. Isipokuwa tu mchungaji alikuwa na dharura kama nilivyosikia, aliitwa na mchungaji Mahoko kwa ajili ya semina idara ya vijana kwa kanda ya Kigoma, kanda ya Magharibi wote wa kanisa Tanzania. Kwa hiyo yeye kama mchungaji wa mtaa na vijana.